Hata kuna mtu hapa anaogelea vizuri.
Huyu ni habari yako?
Niaje? Niko salama.
Uko salama?
He's one of those who are renting the place.
Yeah, he's one of their clients, but we are going to chase them away. Sasa we kama ni mteja, ogelea mara ya mwisho ukienda, manake mwenye mali yako hapa.
Even afford a smile or you are laughing of what you have done to me with your corrupt mama. You can afford a smile comfortably. Hauoni umenikosea na still you are living in denial.
Niliomba msamaha.
Unasema uliomba msamaha.
Si niliomba msamaha.
Did you even accept that pesa niliyokuwa na kutumia ulinunua such a property?
Yani
Let me tell you why you are my treasure.
Let me tell you why I love you so much.
Oh, let me tell you why I'll keep you forever.
Unamiliki moyo wangu my honey, nikiwa nawe mimi nina amani.
And it's you that I prayed for. Unakaa exactly like what I saw in my dream. La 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 la. La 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 la. Butter, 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 butterfly. Yeah, yeah, yeah.
The way you make me feel, make me feel, make me feel.
Yetu sasa ndo inabamba mama.
Yetu sasa ndo inabamba daddy.
The way you make me feel. What a love, what a love, what a love.
Jane, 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 Jane.
Today,
Si ungenioa mimi. Ungenioa mimi. Why are you marrying her?
what?
She's not the type of woman to be married.
Babe, what's all about this?
Jane, Jane, si umwambie ukweli. Mwambie ukweli. Mwambie ukweli. Uko na wanaume
Babe, what's all about
ni nini? What's
wangapi?
this?
Uko na wanaume wangapi uko nje?
not happening?
Oh, dear Lord.
Eh? Why are you marrying her? She's not the type of a woman to be married.
Ni nini?
No, Lord.
No, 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 no. Uko na wanaume wangapi? Uko na watoto wangapi? You should have even married me. Nikwambie ukweli. Niko na mtoto.
No, this not be happening.
Unamuoa yeye kwa nini? Eh, Jane, mwambie ukweli.
Babe, what is happening?
Mwambie ukweli. Why are you marrying her and she has not told you everything about her life?
No, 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 no. No, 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 no.
Mwambie ukweli. Jane, ambiana ukweli.
What is happening this?
Ambiana ukweli. Eh, unaolewa aje?
Happening? Oh, no, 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 no.
Unaolewa aje? Unaolewa aje, Jane? Unaolewa aje?
No, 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 no.
Hapana, no, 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 no.
Hello wanangu nguvu, wanangu badi watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu unaifanya najihisi mtamu. By the way, kwa kweli tunashukuru Mungu kwa kila jambo na Mwenyezi Mungu ana work in miracles, na kwa kweli kuna wale ambao wametumwa duniani ili waweze kusaidia wengine, huyo akiwa mmoja, Daktari Namwanga akiwa mmoja wao. Na kwa kweli kitu ambacho kinanifurahisha zaidi, yeye anakusaidia ukiwa popote pale, ukiwa Marekani, ukiwa Dubai, ukiwa China, ukiwa popote pale anakusaidia. Kwa kweli ni kitu ambacho mimi kinanipea morale na I'm very proud of Daktari Namwanga because kazi yake hakuna kuchelewa, kazi yake ni chap chap, mambo inakuwa easy, na tunashukuru Mungu kwa kila jambo na tunashukuru kwa kila jambo na vile mambo inavyokuwa vizuri. Ukoaje daktari?
Niko salama. Lamonike pamoja na Dr. George. Asanteni sana kunipa nafasi ya kuweza kuwahudumia, kuweza kuona kwamba kwa sababu ulisaidika, ukaona usaidizi wangu na ndiposa hata umeweza kuleta Dr. George pia afanye nini, aweze kupata msaada. Na mimi nashukuru Mungu kwa kila jambo, kwa ule uwezo ambao alinipa kuweza kusaidia watu. Na leo hii bado naendelea na ile kazi ambayo nilikuwa nimeianza na nimeleta Dr. George aweze kujionea ile pesa yake ambayo alikuwa anatuma imeweza kufanya nini.
Wow. So, Dr. George, how are you, sir?
I'm very well. And you?
Of course, I'm very fine because I know Daktari Namwanga anafanya kila kitu and I'm very sure that you're very happy because you've seen the progress and I believe that everything will be back to you. And by the way, you'll be the happiest man because I know you've been depressed in a way, but it's only because you're a man, you don't show.
Yeah, we thank you God for everything. Daktari, Mungu aendelee kukutia nguvu.
Amen.
Mungu aendelee kukuwezesha.
Amen. Amen.
Jinsi nilivyosema mapema, usaidie na wengine. You are truly a God sent man. Otherwise, hii yote singejua. Hata ningetumia lawyer vile nilikuwa nimesema, lawyer angeweza kuvumbua hii.
Kweli kabisa. Na Kwa vile ambavyo nilitumwa na Mungu na hivyo hivyo nimetumwa na Mungu sehemu hii niweze kufanya nini? Kukuonyesha pesa yako ambayo umeifanyia kazi, ile kitu ambayo ilikuwa inafanya wale watu ambao ulikuwa unawatumia pesa wameweza kufanya nini na pesa yako. Na ningeomba muweze kunifuata niweze kuonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye uko na bidii, naona kazi ambayo ulifanya lakini ulikuwa umefichwa. Usiweze kuona mambo kama haya, unaona? Just take a look at this beautiful home.
Wow. Wow. So this is what my man has been doing behind my back.
Yes. All this is your money. All this is your sweat. All this is your sweat. And I'm going to make sure everything, everything that belongs to you comes back to you, because they belong to you by the God's power that He gave me. I'm going to make sure you get your everything. Are you happy to see this?
I'm so happy and elated.
You are not yet to be happy. Come with me.
So daktari, kwa kweli mimi nashukuru sana kwa kazi yako nzuri. Wow, hii nyumba ina
Karibuni. Karibuni sana. Hapa hakuna kitu ambayo inaweza washtua sababu mko na mimi. Msishtuke kabisa.
Wow.
You are astonished.
Daktari, you are opening the door for it. Does it belong to you?
No, this is,
How did you open the door?
don't worry. I have the ability to do the God's work, and God led me to this house because ingekuwa ni lawyer mngekuwa mnasumbuana, hata mngekuwa bado mngekuwa mnatafuta iko wapi.
Kwa hakika hii yote ingefanyika vile unasema.
Sasa hapa kuja kwanza. Njoo. Look, just look at how you are, look at your money. Look at your money. Angalia pesa yako. Angalia pesa yako ile kitu ambayo najua Bwana George, najua umetuma pesa mingi sana ambayo hata uwezi account for, hata hujui ni pesa ngapi ambayo kufikia sasa ulitumia hapa, si ni kweli?
In America, I don't even live in a place like this. Can you believe me? This is my sweat.
This is your sweat. All this is your sweat. Come with me. Come with me. I want to show you what your bidii, ile kitu bidii yako ilikuwa inafanya. Look at this beautiful fountain here. Just look at how beautiful this is. Can you compare this na situation ya pale nyumbani?
Angalia, kule nakaa America. I don't even have a fountain like this. Kule kwetu kwenyewe kule nimezaliwa banana.
This is all here.
Huh. It's a mess.
This is beautiful. And they don't live here. This one was purposely built for business purposes.
Commercial, you mean?
Yeah.
So daktari, unasema business purposes unamaanisha aje?
Hii ilitengenezwa kuweza kutengeneza pesa, yani for commercial purposes, yani wakuwa na renting, yeah, something like that.
Renting them off to clients.
Just look at your sweat. Huh? They have a beautiful parking there. Though today, just look.
Amazing.
This one, huh?
A yacht.
Are you not happy to see it?
Shika hivi daktari kidogo.
Come, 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 come. This is all your money. All this. This is your money.
Huh.
See, you know, I think you know how expensive this thing is.
It is so expensive, I can tell you.
You have spent a lot of money on these people. A lot of money on these people. And look at the situation of your home.
And that lady was living in denial. He says that there is no man I had sent her. If I had any proof, I should show it.
Sasa hakuna pesa umetuma na pesa ndio hii.
Not knowing that I have all the transactions.
But you cannot account for. Kuja, kuja, kuja.
He's like he's not gone to school. Oh, Lord God.
Hii place inakaa vizuri daktari. Dr. George.
Nimekwambia ilitengenezwa purposely kwa biashara, kwa minajili ya biashara, unaona?
The swimming pool.
Hata kuna mtu hapa anaogelea vizuri.
Huyu ni habari yako?
Aje? Nako salama.
Uko salama?
He's one of those who are renting the place.
Yeah, he's one of their clients, but We are going to chase them away. Sasa we kama ni mteja, ogelea mara ya mwisho ukienda, manake mwenye mali yako hapa. Just look at how beautiful this place is.
Daktari, thank you. Thank you, Daktari.
You see? For commercial purpose, sasa wateja wanalipa pesa, wanakaa hapa wakienjoy mali yako. Eh? Wanalipa pesa, wanakaa hapa sasa ni kama Na huyo mwanamke na huyo mwanaume huwa anakuja hapa occasionally, yani wanakuja mara kwa mara, hawakuja hapa kila saa.
Are you sure that I'm going to recover all this?
All this you are going to recover it. Kama tumemanage kuingia hapa, umeona kitu yote kituzuia? Na nimejua aje iko hapa. Kama nimeweza kufika hapa bila kuambia na mtu yote. Usikuwe na shaka.
You are working under supernatural powers.
Amen.
It's God's work.
Sasa hebu kwanza tufunge uone mlango vizuri. Just look at this is very expensive. Hebu songa kwanza nifanye maombi kwanza kabla tuingie hapa. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nakuja mbele zako nikimkabidhi Bwana George hii nyumba. Naomba kile kitu chochote ambacho kimefanyiwa hii nyumba na kivunja na teketeza kile kitu chochote ambacho kimeenda kimefanyiwa hii nyumba kinyume na maisha yake, kinyume na yeye, na kivunja na kiteketeza kwa jina la Yesu. Mungu Baba, muangalie, mtizame, mpe nguvu, mpe uvumilivu wa kuweza kufuatilia haya maneno mpaka pale atakapopata kila kitu chake. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. So pole pole. Na nimeomba na tena, mbona mashetani zinashikilia mlango haitaki kufunguka? Sasa karibuni.
Hii nyumba inakaa vizuri.
This is supposed to be my property. I should not even be moving my shoes.
Not supposed, not supposed.
Eh?
Don't use the word supposed. This is your property. I'm here. Niko hapa na wewe. Hii hati usisema ati inafaa kuwa, hii ni yako.
Hii nyumba inakaa vizuri.
Wonderful.
Kuja tuanzie huku. Kujeni huku.
So daktari, nani ako hapo kwa hii nyumba sasa?
Kwa sasa wale watu ambao wako kwa hii nyumba ni Jane ndiye ako kwa hii nyumba sasa. Ako hapa kwa hii nyumba sasa. Najua hata mtaona reaction yake. Manake vitu zote zinaenda kurudi. Just look at how beautiful this is. Unaweza guza usikie. Guza kidogo. Unasikia namna gani?
Oh Lord.
Ona kiti. Bwana George. Bwana George. Kazi najua nikimaliza kazi nitakuja nikae hapa utengeneze coffee mzuri, nikalie very soft coffee.
I have no words to thank you.
Daktari, tutembee tembee sehemu yote jamani.
Na watembeza.
It's good tutembee sehemu yote hapa because hapa ndo tunataka kuona nyumba yote. Oh, daktari ameenda wapi tena?
So just look at Bwana George. Angalia sasa, hii ni mali yako yote. Sasa walikuwa na mpango wa kukua wa kuweka kwa hii meza. Ungekuwa umekaa hapa sasa kama maiti. Hii mali yote ungewahi iona. Mambo mazuri kama haya. Yaani
Look at this modern chicken. Look at it.
Na kuna vitu ambavyo bado wanavifanya ili kuweza kuona kwamba haufuatilii na hupati, lakini mimi nitahakikisha kwamba umeweza kuzipata zote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
So daktari, mimi nataka kuangalia nyumba yote angalau tuone vile ilivyo because unajua pia ni vizuri tuweze kuangalia nyumba. Cameraman, mock mock.
Yaani watu wanaamua kukufunga ili wapate wakule jasho ambalo si lao.
Nakwambia wanaishi vizuri hata kuniliko mimi. I'm working so hard in America just to feed this corrupt family. Huh?
Wow, you can imagine daktari. Yaani vile
Yaani mtu anataka kukuua sababu ya mali yako, mtu anataka kukuua sababu ya jasho lako.
You can imagine. Hawana huruma kabisa.
Watu hawana huruma, watu ni washenzi, watu ni wapumbavu kabisa.
Wow, Dr. George, this house looks so cool.
Sasa hii yote ulikuwa umefungwa usiwahi kuiona. Ulikuwa umefungwa usiwahi pata vitu kama hizi.
Eish. Na, kwani Jane, unafanya nini hapa? Uko aje? Guy. Jane, unafanya nini hapa?
Si niko kwangu.
Uko kwa nani? Kwako.
Naona kweli uko kwako. Sasa huyu alikuwa na mpango kumaliza. Wewe sasa ulikuwa na mpango kummaliza asiwahi kuuza kitu.
Wacha mimi nilale kwa kitanda mkubwa nisikie mzuri.
Asiwahi pata mali kama hii.
Nauliza, you can even afford a smile or you are laughing of what you have done to me with your corrupt mama. You can afford a smile comfortably. Hauoni umenikosea na still you are living in denial.
Niliomba msamaha.
Unasema uliomba msamaha.
Si niliomba msamaha.
Did you even accept that pesa niliyokuwa na kutumia ulinunua such a property?
Yaani
Did you ever open up to me about it?
Na si I thought tulikuwa tumeshaongea na wewe.
Uliniambia? Je,
Jane, tafadhali, where are the documents of this house?
ile kitu nataka, I need a title deed for this property na everything which is in this house.
uondoke hapa, uondoke hapa. Hiyo mambo yako unafikiria mambo ya uchawi uchawi, kutaka kuua mtu sababu unataka kula jasho ambayo si yako. Wewe sasa
Ile mmekula kwa sababu I hear that mmekuwa mkirentisha this one, watu wanakuja wakiwalipa, imewatosha. From today you are going to vacate this place.
Can you title iko wapi?
Iko.
Nani ako nayo?
Mama.
Wewe.
Are you sure of what you are talking?
Unajua siko hapa kupoteza muda na mimi sipendi kuadhibu watu. Sawa? Sababu wewe kwanza ulikuwa na mpango wa kumuua. Na ona vile unamwangalia.
Tulikiri tulikuwa na mpango wa kumuua lakini si tuli apologize.
Ni sawa. Nani ako na document?
Haya, uli apologize basi,
Tulipanga turudisha kila kitu.
Nani ako na document?
leta basi, leta.
Nani ako na document?
Daktari, nilikwambia hawa watu ile dawa ulitumia kwao, hiyo maombi, wangeendelea kujikuna, waendelee kuteseka. I've suffered under this family.
Lakini Dr. Tumesafa ya kutosha.
Wewe umesuffer, wewe umesuffer.
Na tulisema tutakurudishia mali yako.
Haya, so na who has the
Tuliagree tutakurudishia mali yako.
How did you suffer, je?
Hatuko hapa kupoteza muda. Leta document sisi.
How did you suffer? Ulisuffer aje?
Daktari, nani ako na documents?
Document ni mzee ako nazo.
Yeah.
Ule ambaye alikuwa anakula naye pesa za George.
We, mbona unadanganya ni mama yako nazo? Hebu inuka tuende upigie mzee wako simu alete. Unajua hatuna mchezo wa kupoteza.
Hata tunampeleka polepole ya nini?
Eh?
Harakisha.
Sijui kwa nini.
Si mnipeleke pole pole tutapeana document.
Hatuna. Ah, hapana, hakuna kupelekana polepole hapa.
Tujakataa nazo, tuliagree tutapeana.
Mpigie simu haraka.
Enda umpigie simu.
Tuliagree tutapeana.
Mwambie akuje hapa alete.
Tuko hapa sisi tunakusubiri umpigie simu.
Na ukimbia hivyo, ukimaliza ukimbia hivyo hivyo ukienda kabisa.
Daktari, sisi tusubiri hizo document, apigie mzee wako simu.
These people belongs to the dungeons of Kamiti. Hawa watakapo tu surrender all my property, mimi nitawapeleka huko kwa jela.
Sasa watakaa kwa kamiti yangu. Hakuna jela. Mimi najua jela ambayo nitaweka.
Hakuna cha kupeleka kila tuliagree tutarudisha mali yote.
We, fanya hivi. Go upigie mume wako simu, acha mambo mengi. Enda upigie mume wako simu. Daktari, wacha tusubiri ampigie mume wake simu, akuje na hiyo document ndio kila kitu kiwe vizuri. For now, let's wait and see what will happen.